Nite Kapilima Wizard, Dr. Kapilima, na leo nimeingia tena katika mwendelezo wa masomo kupitia YouTube chaneli hii. Ni kama mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe hapo, ulike, comment na kushare. Ni mtoto wa Kapilima from Uranga, na leo nitawapa faida ya mafuta ya nazi katika tiba. Ungana nami mwanzo wa somo hili mpaka mwisho wa somo hili ili uweze kujifunza. Lakini namba zangu za simu unaweza kunipigia hizo ambazo ziko kwenye posti hapo. Lakini pia unaweza kanicheki Imo, Telegram pamoja na WhatsApp kupitia namba hizo. Lakini pia unaweza kanitafuta Twitter kama Kapilima Wizard, Instagram nitafute kama Kapilima Wizard, Dr. Kapilima na Kharidi Kapilima ni follow kule. Lakini Facebook nitafute kama Maarifa Yangu Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima au Kharidi Kapilima. Lakini pia unaweza ukanitafuta kama Cap Music Studio na Cap Film Production ambazo ndio kurasa zetu. Kwa mahitaji ya shooting video na music record aina yoyote, kushuti sherehe na shughuli mbalimbali, basi tafute Cap Film Production kwa kufanyia shughuli hizo. Lakini ukihitaji photoshoot pia wanafanya kazi hizo. Kwa music record, choir, bongo flava, R&B, singeli na muziki aina yoyote, pia tutafute Cap Music Studio, utakuja kufanyiwa kazi ambayo yenye ubora. Lakini kwa mahitaji ya dawa, fika ofisini kwetu Gongo la Mboto, mwisho wa lami, nyuma ya msikiti wa Shia, uliza Dr. Kapilima, utakuja kupata matibabu ya aina yote. Lakini kwa dawa za kununua jumla na rejareja, fika pale Gongo la Mboto mwisho, ulizia St. Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary. Ukifika pale utakuta duka limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili. Basi ungana nami kwa kuweza kupata somo hili. Matumizi ya mafuta ya nazi katika tiba. Mafuta ya nazi yanaaminika kutoka miaka na miaka, yanatumiwa katika viungo. Nazi inatumiwa kuingiwa katika chakula, katika mboga na sehemu mbalimbali. Lakini nazi pia imekuwa ikileta afya nzuri kwa mtumiaji, na hasa wababa wanavyotafuna nazi na miogo, inaleta nguvu katika mwili wake na hasa katika utendaji wa nguvu za kiume. Lakini nazi pia imekuwa ikitumika katika mambo ya makafara ya kadhalika na kadhalika, kama vile nazi mbata, nazi mdondo, inatumika katika mambo mbalimbali. Lakini mimi leo nimeona nikuletee mafuta ya nazi katika tiba yake, unatumia vipi katika kulainisha ngozi yako wewe mdada au wewe mbaba. Mafuta ya nazi ni kiboko yake. Unachukua mafuta ya nazi yaliyokuwa original, unakuwa unapaka katika mwili wako na ngozi yako itakuwa safi kabisa. Lakini katika mambo ya nywele, ili nywele zako zikae vizuri, ziwe nzuri kabisa, utakuwa unachukua mafuta ya nazi yale original kupaka katika nywele, nywele zako hazitokatika katika ovyo, pia zitaleta afya ya nywele. Lakini mafuta ya nazi yanatumika katika kupaka kwa watoto wadogo wale wachanga, kuweka ngozi yao iwe nzuri. Lakini mafuta ya nazi pia yananywekwa kidogo sana kwa kwenda kuondoa maradhi ndani ya mwili. Leo nitakuletea mafuta ya nazi kutumia kwa ajili ya mvuto katika biashara na kazi. Tafuta mafuta ya nazi ambayo yamepikwa na mtoto mdogo, yaliyokuwa mazuri kabisa. Na mafuta haya ya nazi utachanganya na kathera, utachanganya na itinginya, utachanganya na dawa inayoitwa kalilila. Ndani yake humo utayachukuchua vizuri kabisa. Dawa hii utaitumia kupaka unapokwenda katika shughuli zako. Huu ni mvuto mkubwa sana, tena sana, tena sana, tena sana. Ni Baba Baba King of Tree Tanzania, nite Kapilima Wizard au Dr. Kapilima. Kwa matatizo ya miguu kuvimba, miguu kuwaka moto, basi fika ofisini kwetu, dawa zipo. Lakini dawa za vidonda vya tumbo, matatizo ya nguvu ya kiume, matatizo ya uzazi, kuparalaizi au stoko, viungo kukakamaa, mdomo kwenda pembeni, basi fika ofisini kwetu. Matatizo ya UTI sugu, umeachwa, umekimbiwa na mume, kumtuliza mume, kumweka sawa mume, mvuto wa biashara, kinga ya mwili, kinga ya mashamba, matego ya kutega mwanamke anayetoka nje ya ndoa au mwanamume anayetoka nje ya ndoa kunasiana, fika ofisini kwetu. Lakini kwa mvuto wa mambo ya mapenzi na kadhalika, fika ofisini kwetu.
Tunahusika na mambo mbalimbali yanayohusiana na tiba, na ukiwa nje ya nchi utapatiwa tiba, lakini pia kuna visomo. Kila Alhamisi tunakuwa tunafanya visomo wa kuwaombea wale waliokopo mbali katika nchi zao. Lakini ukihitaji kupata visomo hivyo, basi tutafute katika simu na tutaweza kukusaidia. Ni follow Instagram kama Khalid Kapilima, Dr. Kapilima na Kapilima Wizadi. Lakini kwa shughuli